Muasisi wa Consumer Choice Awards. Hizi ni tuzo za heshima sana hapa Tanzania ambazo zimeenea kwa sasa katika nchi zingine. Kwa mfano, mwaka huu zimetolewa Kenya, Malawi pamoja na Afrika Kusini. Diana Laizer ametunukiwa shahada ya udaktari wa heshima au kama ambavyo inajulikana honoris causa, ambayo ni Honorary Doctorate in Business Entrepreneurship, shahada ya udaktari ya heshima katika ujasiriamali wa biashara. Hii hapa imetolewa tarehe 3 Disemba mwaka huu 2024 katika chuo kikuu cha Oxford, ambapo hii ni London Institute of Skills Development and the Oxford Club huko nchini Uingereza. Na hiyo wanasema the degree is awarded for the meritorious recognition of the person above the title against the contribution in the profession and industry. Kwa hiyo kwa mchango wake mkubwa katika hiyo tasnia ya ujasiriamali, biashara, na hii ni kutokana na mchango wake mkubwa kuwatambua makampuni, watu wanaofanya vizuri katika masuala ya biashara. Ndio maana ya tuzo za Consumer Choice Awards. Yeye mwenyewe amechukua hii heshima kwa uzito sana, akiandika ujumbe huu hapa kushukuru kwa hatua hiyo, akisema bado nakumbuka siku nilipofukuzwa kazi mwaka 2018, ikiwa ni wiki mbili tu baada ya kuanza hiyo kazi, na hata nusu ya mshahara sikupewa. Bado nakumbuka nilivyorudi nyumbani na kufungua salon ndogo na kuanza kufanya makeup ambayo pia haikufanikiwa sana. Bado nakumbuka siku niliyofungasha mizigo na kurudi Dar kuanza upya safari ya maisha. Bado nakumbuka nilivyoanzisha Consumer Choice Awards Africa nikiwa na hali duni kiuchumi. Bado nakumbuka nilivyokubali kupoteza vitu vingi ikiwemo kuonekana mrembo na kuamua kujenga ndoto zangu. Chochote nilichopata niliweka kwenye project, iwe ni kuweka gari mafuta na kwenda sehemu au kwenda stationery kuprint kazi zangu. Nakumbuka mwaka 2019 mpaka nywele nilikata sababu sikuwa na uwezo wa kwenda saloon kila wiki kuziangalia. Bado nakumbuka nilivyokuwa nikiweka mafuta ya 5,000 miaka hiyo, cha muhimu nifike. Nakumbuka mengi sana katika safari yangu. Sababu ya kukumbuka yote haya ni ili zinapokuja baraka nisijisahau. Nakumbuka maneno ya babangu wa kiroho marehemu Prophet TB Joshua, aliwahi kusema, the biggest failure of man is when he forgets where he comes from. Leo nasimama kama shuhuda wa kwanza, ndoto zinatimia. Majaribu ni mtaji wa kukuinua na kukufikisha unapotaka kufika, na yote kwa yote, tembea na Mungu. Kwa hiyo ndo hivyo, kutoka chuo kikuu cha Oxford nchini Uingereza. Kwa sasa Diana sio Diana Laizer peke yake, ni Dr. Diana Laizer. Hongera sana kwa Diana, kwa kweli anastahili yote haya, kwa sababu ukiangalia mafanikio makubwa ya Consumer Choice Awards, kwanza tu kuzifanya ziende katika nchi zingine, Afrika Kusini, Kenya, Malawi na kwingine anafikiria kwenda pia, ni jambo la kumpongeza sana na anastahili kwa kweli kupewa heshima hii. Hongera sana kwa Diana.
Since its inception in 2019, the founder and CEO of Customer Choice Awards Africa has been a driving force of a program which has grown to become one of Africa's most respected and recognizing business excellence. What began as a single initiative has now expanded across many countries, including Kenya, Malawi and South Africa, influencing the business landscape throughout that continent. It's my privilege to introduce the visionary leader behind this transformative initiative. In recognition of her remarkable contributions, she's been now awarded the Honorary Doctorate in Business Entrepreneurship, underscoring her profound influence on the business world and consumer empowerment in Africa. Would you please put your hands together and welcome Dr. Diana Simon Laizer.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.